Nafanya majukumu yangu kama fundi, nafanya majukumu ya ofisini, maana kuna masuala ya system, lakini pia kuna masuala ya site ambayo najumuika na wenzangu kufanya yale majukumu ya site, kuwahudumia wateja kama hivyo kufunga mita pamoja na kuvuta service line zinazokuwepo. Kazi niliipenda muda mrefu, nikapenda nifanye kazi na shirika la TANESCO, maana nilikuwa kwanza naona natamani ni jinsi gani nitaweza kufanya kazi na kuhimili zile kazi zao za kupanda na kushuka, na pia niliwezea. Na kwa sababu nilikuwa pia mwenyewe natamani kufanya kazi, nikapambana. Zilipokuwa zikitoka interview nikawa najitahidi kuomba na mwisho wa siku nikapata. Shirika la TANESCO linazingatia nafasi ya mwanamke, inatoa nafasi na kwa wengine, si mimi tu, naona inatoa nafasi kwa wale wenzangu kuweza kuhimili majukumu yao kama mama. Teknolojia naitumia vizuri, japo teknolojia ipo katika upande wa negative na positive, ni jinsi gani unavyotumia. Lakini kwa upande wangu naitumia vizuri kwa sababu ile teknolojia inanirahisishia mimi kufanya kazi na pia inawarahisishia wenzangu kufanya kazi. Napokuwa tunafanya kazi, ukienda masuala ya system au unahitaji kutoa taarifa ofisini, labda upo eneo la site, umekutana na changamoto huko, labda hata gari limegonga waya, unaweza ukatumia ile simu ukawatumia information pale ofisini, ikawa ni rahisi kufika eneo la tukio. Naweza kujipanga vizuri kushiriki kazi zangu za nyumbani kama mama. Kwa hiyo kama mama najitahidi kuwashauri wa mama wengine, wanawake pia waweze kuwalea watoto katika maadili mema ambayo ni miongozo pia ni tamaduni za hapa. Kama tunavyojua watoto wanahitaji walelewe katika malezi mazuri, lakini pia wasiwanyanyapae kuonyesha kwamba hii kazi ni ya kiume, hii kazi ni ya kike. Hamna, kazi zote unaweza kufanya wa kike, unaweza kufanya wa kiume.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.